Anasema mshairi, na hii iende kwa kila ambaye ana stress katika maisha yake: ya sahiba alhammi inna alhamma munfarijun abshir bi khairin fa inna alfarija Allahu. Alyasu ahyanan yaqta'u bi sahibihi la tayasanna fa inna alkafiya Allahu. الله يحدث بعد العسر ميسرة لا تجزعن فإن الصانع الله. إذا بليت فثق بالله وارض به إن الذي يكشف البلوى هو الله. والله والله ما لك غير الله من أحد فحسبك الله في كل لك الله. Ya sahib alham, ewe mwenye humum, mwenye stress, mwenye tafash, mwenye dhig, inna alhamma munfarijun, hakika ya humum, ghumum, stress hizi ni zenye kutatuka tu, hakuna za kudumu. Abshir bi khairin fa inna alfarija Allahu, pata habari njema, hakuna kutatua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi, wakati mwingine mwanadamu alivyoumbwa, namna alivyokuwa ni mdhaifu wa imani, wakati mwingine anakaribia kukata tamaa. Hili ni jambo la kawaida kwa mwanadamu, lakini anasema la tayasanna, usiwe mwenye kukata tamaa, usikate tamaa. Fa innal kafiya Allahu, hakika mtoshaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anakutosha na atakutosheleza vile vile. Mwisho akasema idha bulita fathiq billah warda bihi, ukipewa mitihani misukosuko, basi muamini Allah, kuwa na thika juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na umridhie. Inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, hakika yule anayetatua mabalaa mbalimbali, misukosuko mbalimbali, mitihani mbalimbali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho akamalizia mshairi akasema wallahi ma laka ghairu llahi min ahadin, wallahi ma laka, wallahi ma laka ghairu llahi min ahadin, wallahi huna mwingine zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahasbuka Allah fi kulli laka Allah, basi Allah anakutosha wewe na katika kila jambo Allah subhanahu wa ta'ala anakutosha. Ndugu zangu, bila kupoteza muda twende katika hizi funguo 10 za riziki. Mukaddima ilikuwa ni bushrayat, ni bishara njema, habari njema kwa kila Muislamu popote pale alipo duniani. Mafatih arrizq, funguo za riziki. Ndugu zangu, aya ni zile zile, hadithi ni zile zile, lakini mwanadamu ameumbwa kusahau. Ufunguo wa kwanza ndugu zangu, al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishamwamini pia utaamini ya kuwa na riziki yako anakupa yeye, hakuna anayeweza kuingia katikati, hakuna anayeweza kukata mrija wa riziki yako muda wa kuwa mtoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika Suratul A'raf anaeleza ya kuwa watu wa vijiji laiti wangelimwamini Allah ukweli wa kumwamini na wakamwogopa ukweli wa kumwogopa, basi anasema tungeliwafungulia baraka mbalimbali kutoka mbinguni na ardhini. Nani anayeweza kukumiminia baraka, riziki, kheri na kila kitu kutoka juu na chini? Nani mwenye uwezo huo? Hakuna isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Walidhalika katika Suratul Araf anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, na lau watu wa vijiji wangelimwamini Allah ukweli wa kuamini, wangeliamini ukweli wa kuamini, bimaana wangemwamini Allah na wakamwogopa wakamcha ukweli wa kumcha, annatija lafatahna alaihim barakatin min as-samai wal ard, basi tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini wamekadhibisha. Faakhadhnahum bima kanu yaksibun, nasi tukawachukua tukawatesa juu kutokana na yale ambayo waliokuwa wakiyachuma. Kwa hiyo imani, ndugu zangu, kuwa na imani juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na amini ya kwamba hakuna kitakachokupata isipokuwa kile alichokuandalia, kiwe cha kheri au kiwe cha shari. Ama ufunguo wa pili, almiftah athani, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu At-Talaq anatuambia, taban unaweza kusema mbona mwanzoni mwa mazungumzo yako na hapa katikati kuna tanaqudat. Mwanzoni umetuambia riziki bwana, we lala tu, ila jitume, sio ulale kweli, jitume, kwa sababu katika policy za Allah subhanahu wa ta'ala, fanya akupe naye, lakini ukilala nyumbani kwako moja kwa moja akuletei. Walidhalika, angalia aya nzito katika suratu Maryam. Maryam alayha salam akiwa mjamzito, uchungu umemfikia, na nyinyi mnajua uchungu unavyokuwa una uchungu, ndio maana ukaitwa uchungu mashekhe, au sio? Akiwa chini ya mtende,
Akiwa mwanamke pia.
akiwa mwanamke dhaifa, ana sababu zote za kuletewa riziki chini ya miguu yake, lakini akamwambia nini? Wahuzzi ilayki bijid'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Tikisa mtende. Mimi mwanaume ngangari siwezi kutikisa. Mwanamke dhaifa, mjamzito, yupo katika uchungu, tikisa zianguke, zitakusaidia wewe. Na Jibril alikuwa naye muda wote. Ukisoma suratu Maryam utaona anamwambia nini? La takhafi wala tahzani, anampa maneno ya bishara. Fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Ni dalili kwamba kila akilalamika, laiti ningekufa, aibu gani hii, fedheha gani hii, Jibril pale pale anampa maneno. Kwa maana hiyo alikuwa naye karibu karibu, kwa hiyo alikuwa Jibril aje amtikisie, lakini katika kupata riziki tikisa mwenyewe, Allah kuletee. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala, kuna viumbe wengi sana katika ulimwengu huu hawafanyi kazi popote pale na wanakula. Kweli si kweli? Hii maana yake kwamba ile riziki ya jumla watu wote wamekwisha waandikia. Katika kuzidiana lazima kila mmoja afaiti kwa namna yake. Katika sura At-Talaq anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la Yahtasib. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Inna Allaha balighu amrihi. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Waman yattaqi llah yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Allah atampa daiman wa abadan pa kutokea kutokana na dhiki zake na mashakili yake. Kila kipatwa na janga, Allah anampa upenyo wa kutokea na anakuwa siku zote ni yeye ndio mwenye kushinda. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na tamruzuku kutokana na pahala ambapo yeye hakutegemea. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Kwa taqwa Allah itakurahisishia wewe riziki yako kupata haraka na kwa mapana na marefu. Walidhalika yaqulu ash-sha'ir: alayka bitaqwa Allahi in kunta ghafila, alayka bitaqwa Allahi in kunta ghafila, yatika bil arzaqi min haythu la tadri, fakayfa takhafu alfaqra wallahu raziqun, faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri, waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-'asfuru shay'an ma'a an-nasri. Alaika bitaqwa Allah, shikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. In kunta ghafila, ikiwa hilo wewe hulijui na umeghafilika nalo. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri, Allah atakuletea riziki zako pasina wewe kutegemea, kutoka katika maeneo na pahala mbalimbali ambapo wewe hukutegemea. Fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqun, vipi uogope ufakiri au umaskini wakati Allah ndiye mtoaji wa riziki? Faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri, Allah hakika na bila ya shaka amemruzuku ndege na akamruzuku samaki baharini. Katika sira na katika athar imethibiti Suleiman alayhi salam ambaye amepewa kila kitu, majini wanamtumikia, upepo unamsikiliza, wasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi washayatina kulla banna'in wa ghawwas. Suleiman alayhi salam siku moja alimwambia Allah, athar katika athar, ya Allah, nataka leo unipe ruhusa niweze kuwalisha viumbe wako katika viumbe uliowaumba. Allah akamwambia, viumbe wangu hawana idadi na hawahesabiki, ewe Suleiman. Kuna viumbe ambao nyinyi hamjapata kuwaona wala hamwajui. Sema, ya Allah, basi nipe ruhusa niwalishe samaki baharini. Amejiona yeye ni mashallah alayhi, yani upepo akiuita unakuja, majini beba hili linabeba, jengeni majumba makubwa makubwa wanajenga, toeni maalmasi manini ndani ya bahari wanatoa. Hakuwa nangoja basi na mimi nitoe ofa siku moja chakula baharini tukuwapa samaki. Akaandaa yale aliyoyaandaa, ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, samaki wote hawataweza kula ndani yako, huna chakula cha kuwalisha wote hao. Akamletea samaki mmoja tu, kile chote alichoandaa ambacho sufra yake ilikuwa ni kilomita si eka ngapi, amemeza kama unavyochukua tonge moja na kuingiza mdomoni.
Allahu Akbar. Jalla jalaluhu.
Suleiman anachanganyikiwa, Rabb anaambia huyu tu peke yake nikimwachia aje kula dunia nzima, huyu anamaliza dunia nzima na hajashiba. Kwa hiyo utruk alibada lirabbi alibad, waachie waje mwenyewe aliyowaumba. Ndipo Suleiman anasema subhanak, umetakasika ya Allah. Waman dhanna anna arrizqa yati biquwwatin ma akala alasfuru shay'an ma'a an-nasri, anayedhani ya kuwa riziki huja kwa nguvu za mtu, kwa ujanja wa mtu, kwa uhodari wa mtu, kwa ilmu za mtu, kwa vyeti vya mtu, kwa kugraduate kwa mtu, basi ndege mdogo asingeliweza kupata riziki yake katikati ya wale ndege ambao tunawaita kipanga au mwewe, mwewe au kipanga katika maneno mawili ya Kiswahili, si mnamjua? Manake wapo katika sisi, wao wanaona kila anachopata ni kwa sababu ikasoma, kaenda shule, anasema. Na maneno haya Sheikh Muhammad aliyasema Qarun, innama utitu ala ilmin indi, kwa maana yote mimi nimepata kwa sababu ya ilmu yangu. Lakini angalia natija ilikuwaje? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Ala, kumbe mjanja, umeenda shule wewe, ngoja. Allah anaiamrisha ardhi inammeza yeye na majumba yake yote. Qarun alikuwa tajiri, ma inna, aya inasemaje? Ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, funguo zake tu. Mimi na wewe leo mtu anaitwa shekha, anaitwa milionea, lakini funguo zake zote za ofisi ziko kwenye mfuko mmoja. Milionea huyo. Qarun, funguo zinabebwa na watu wenye nguvu na mafarasi kwa mafarasi, namna zilivyokuwa nyingi na alivyokuwa anamiliki mali nyingi sana. Wingi wa ufunguo tu unaonyesha namna gani ana viwanda vingi, ana kila kitu. Kwa hivyo ndugu zangu, katika masala ya riziki, wallahi alazim, hakuna ujanja, hakuna usomi. Bali mimi kuna watu nawajua katika maisha yangu, Allah amewapa pesa hali, au mali au tajiri, hata kusoma na kuandika wamekuja kujua baada ya kupata mali. Anaambia mzee, angalau upate ile English ya kuongea na wageni wako mzee, angalau uweze kusaini hii saini ya kibedui bwana. Ana saini kibedui na ana pesa. Amepataje shekhe na hata cheti hana, hata thanawia kufika huyu? Kwa hiyo masala sio masala ya vyeti, university, degree, masters. Haya mambo yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hizo ni sababu.
Hizo ni sababu tu. Unaweza ukasoma sana na akakupa mali nyingi, na inawezekana hujui chochote na akakupa mali nyingi. Ndugu zangu, hii ni jambo la pili, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Ama ufunguo wa tatu, almiftah athalith, iqamatu taalimillah, kusimamisha mafundisho ya Allah na kushikamana na kitabu cha Allah na sharia za Allah, maagizo ya Allah na kujiepusha na makatazo ya Allah. Katika Suratul Maida Allah anasema juu ya wana wa Israil, laiti wangelishikamana na Taurat na Injil na yale yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola wao, basi wangelikula kutoka juu yao hadi chini yao. Allah anasema walau annahum aqamu at-taurata wal-injila wama unzila ilayhim min rabbihim laakalu min fawqihim wa min Arjulihim walau annahum aqamu at-taurata